Hena TV.
Tulifanikiwa kumkamata Daniel Julius mwenye miaka 21 mkazi wa Nsonga pamoja na Kamungu Julius mkazi wa Rwimba kwa kosa la kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kazi mbalimbali. Ni kwamba watuhumiwa hao waliwachukua watoto walio katika mazingira magumu na wengine kuwatorosha kutoka kwa wazazi wao na kwenda kuwauza kwa wafugaji kwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja aliyefanya kazi za kuchunga mifugo. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi walikwenda kwenye kufuatilia kwenye maeneo hayo, tukafanikiwa kupata jumla ya watoto 11 wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14 na zinaandaliwa hatua kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba ni kosa baya sana kuiba watoto wenye umri kama huu kwa familia zao bila wazazi wao kuwa na taarifa. Sasa swala la kuwachukua na kwenda kuwatumikisha kazi, wengine wazazi wanakaa wanaweka na matanga nyumbani kwamba mtoto wangu alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo sione tu wamepatikana, lakini kuna familia ambazo tayari zilishafanya matanga kwamba mtoto wetu alishakufa siku nyingi. Lakini katika mazingira mengine pia ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 5 dakika 10 usiku huko katika sheli ya tarafani iliyopo kata ya Utengule Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini na mkoa wa Mbeya, polisi katika doria tulifanikiwa kumkamata Samuel Simon mkazi wa Sogea Tunduma wilayani Momba akiwa na jora 25 za vitenge vinavyosadikiwa kuingiza nchini kutoka nchini Zambia bila kulipiwa ushuru. Vitenge vilivyoingizwa nchini ambavyo tumevikamata ni hivi kama mnavyoviona. Lakini sambamba na hilo pia jeshi la polisi linashikilia watu wawili ambao wanajihusisha na wizi wa vifaa vya magari. Hawa mmoja anaitwa Hamisi Juma, miaka 31, Msangu, Mkristo, mkazi wa Ituha na ni dereva. Lakini wa pili anaitwa Bartolomeo, ana miaka 25, Mbena, ni dereva wa bodaboda. Watu hawa wanaiba redio betri za kwenye magari. Waliiba kwenye gari Corolla pale kwa Vamponch, lakini pia waliiba betri kwenye gari ya Noah pale Sokomatola. Watu hawa wawili pia waliiba betri kwenye gari Mark II pale Sae, lakini watu hawa pia waliiba betri kwenye gari Prado pale Rufaa, hii kwenye hospitali hii hapa Rufaa. Kwa hiyo ni watu ambao sio wazuri sana kwenye maeneo yetu, na hawa mazingira wanaiba betri, wanafika mahali wanachukua na magari pia. Lakini katika mazingira mengine, jana katika msako tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na silaha pisto huko maeneo ya sheli ya Kazibure iliyopo Mbalizi wilaya ya Mbeya vijijini na mkoa wa Mbeya. Askari polisi walifanikiwa kumkamata Bwana Abdalla Joseph mkazi wa Lupa akiwa na silaha aina ya pisto yenye namba za usajili T 062014J 00435 ambaye anaimiliki isivyo kihalali na alikuwa katika mbinu za kwenda kufanya nayo tukio la uhalifu. Taarifa zinaonyesha mtuhumiwa huku alikuwa amepanga kwenda kufanya tukio la kihalifu eneo la pale pale Iyunga Mbalizi. Baada ya kuhojiwa alikiri na silaha hiyo ndio kama mnavyoiona hapa mbele ya kadamnasi yetu. Lakini polisi mkoani Mbeya tunashikilia watu wawili. Hawa mtu mmoja anaitwa Nzungu Zakaria, ana miaka 44, Msukuma, ni mwalimu mkazi wa Mbalizi. Wa pili ni Shadrack John, miaka 21, Mnyakyusa, mwalimu mkazi wa Soweto. Hawa tunawakamata kwa kosa la kujihusisha na mambo ya kutaka kuharibu mitihani ya darasa la saba. Taarifa tulizonazo ni kwamba hawa wamepokea fedha kutoka kwa watu mbalimbali ili waweze kutumia ulaghai wa kuweza kuiba mtihani wa darasa la saba kokote unakoweza kupatikana. Halafu wao wakawape wanafunzi darasani, wapewe hela. Tunazo taarifa, lakini kwa kuwa ziko chini ya uchunguzi hizo hatuwezi kuzitoa hapa. Ila nitoe rai tu kwa wale wanaosimamia mitihani, kamati za mitihani za kila wilaya, wasijihusishe kabisa kwenye swala la kujaribu kuchiti mitihani. Hawa watuhumiwa wawili tayari wameshatutajia shule ambazo wamekuwa wakiwafanya nao mawasiliano kwa ajili ya kutaka kutuharibia zoezi zima la mitihani. Lakini kama nilivyowaambieni, Mbeya uhalifu wa ovyo ovyo hapa hakuna nafasi yake. Sisi hawa tutawabana vizuri kwa sababu ushahidi uko vizuri unaoonyesha mazingira hayo, akaunti zao tunazo, hela walizokuwa wanaingiziwa tunazijua zimeingiaje. Sisi tunakusanya ushahidi, ukikamilika tutawafikisha mahakamani. Nitoe rai kwa walimu na wajumbe wa kamati za mitihani, hebu watumie uadilifu na maadili katika kusimamia zoezi la mitihani, wasijiingize kwenye mambo ya cheating. Hawatapona kwa mkoa wa Mbeya. Jana wakati askari wakiwa kwenye doria, tulifanikiwa kukamata gari unayoiona mbele ya kituo, ile gari unaiona Kenta, lakini pia tukaikuta ikiwa na mafuta ya petroli. Tukio lilitokea tarehe 7 leo Mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 8 usiku eneo la Ituta, kata ya Ituta, tarafa ya Iyunga. Gari tulilokamata namba T 422 DKL likiwa na madumu 100 ya petroli, kila moja ya lita 20, yote lita zake 2000. Huyu bwana tulikamata watu wawili, mmoja anaitwa Medrisa Yohana ana miaka 21, mkazi wa Mbalizi, pamoja na Hussein Nyondo. Tunasema hii sio halali, hakuna nafasi ya kuendesha wala kusafirisha vilipuzi kama petroli kwenye gari katika madumu kama yale.